Sababu mambo ilianza kimchezo kimchezo kimchezo, Pan Paper ikaenda. Tukiwa hapa Rais, hatuna viwanda vyovyote, macho moja imebaki ni Nzoia Sugar Company. Itakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais ulipata kura mingi sana hapa Bungoma. Nitaleta factory kwa siku 100. Jambo la pili, nitalipa pesa ya wakulima wote. Jambo la tatu, nitalipa pesa ya wafanyikazi. Mheshimiwa, tukiwa hapa Bungoma leo, tunakuomba wewe uyatekeleze hayo mambo ya tatu uliyoambia watu wa Bungoma. Hii Nzoia ni kizungumkuti, Mheshimiwa Rais, kwa mambo ya wakazi wa hapa. Mtu asikudanganye. Hawa marafiki zetu wakuambie ukweli, wananchi hawataki kiwanda cha Nzoia kiuzwe.
Kusema ukweli ni kwamba wakulima hawajalipwa, kweli ama uongo? Iko shida ama hakuna? Wafanyikazi hawajalipwa, iko shida ama hakuna? Sasa ukija useme kila suluhisho ni tawe tawe tawe, hakuna shida, na ulete suluhisho, unaongea mambo ya kusaidia ama ya kuharibu? Lazima uambie watu ukweli. Ukifika hapa useme iko shida na upeane suluhisho. Lakini huwezi fika kufurahisha watu kusema hii ni tawe, hii tawe, hii tawe, alafu naketi. Si lazima tuongee ukweli. Ukweli ni kwamba iko shida, si ndio? Mnasema rais alipe wakulima ni sawa, alipe wafanyikazi, alafu mwaka ujao, mwaka huo mwingine atalipa kila mwaka. Sasa tuulize, si miwa mlienda hapa ikaenda wapi? Ikaenda wapi? Wafanyikazi walifanya kazi, kwa nini hawakulipwa? Rais ndiye alikuwa anasimamia hii factory? Ni yeye alikuwa hapa? Si kulikuwa na wasimamizi? So kikulacho ki nguoni. So ni mzuri viongozi tuambie wakulima ukweli. There is a problem in Nzoia, an internal problem. Mualike rais aijaribu kumsaidia ndio tutatue hii shida. Wakulima wakilipwa sio mwaka huu, walipwe miaka na miaka na milele. That is the truth. Na ni mzuri tusaidie wakulima wetu as leaders.
Watu walikuwa hapa ati wanajaribu kuniambia chukua hii magunia sijui ngapi ya sukari. Mimi nikauliza hawa, hii magunia imelipwa na nani? Niwaambia hii magunia rudishia mimi sijakuja hapa kutafuta magunia ya sukari. Tunaelewana? Mnakumbuka hamkumbuki? Si nirudisha wale watu wakora walikuwa hapa? Bado wako area, nasikia sasa ndio wamekita mzizi hapa. Nauliza wewe, wacha tujiulize. Mkulima ameleta miwa yake, si ndio? Miwa yake imewekwa kwa mashine. Hawa wafanyikazi wamefanya kazi, mashine imeuzwa. Mwisho mkulima hajalipwa, mfanyikazi hajalipwa, miwa imeuzwa, sukari imeuzwa. Aha, bana. Bana. Ati alafu mnaniambia tuendelee? Ati tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee style hiyo? Ati mnaniambia tawe? Hapana. Ati tawe ndio tuendelee na ujinga? Hiyo haiwezekani my friend. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Hii jambo I must sort it out. Hii tutatatua hii.